Basi mshikaji wetu Terry ni amefia mazima kwa penzi la yeye mwalimu hapa. Basi mshikaji leo alijitoa kimasomaso, akaja aje kwa mwalimu mgeni, akamwambia kwamba kama vipi amsaidie namba zake za simu ili kama atapata nafasi wao anasoma hata kwenye simu, kwa sababu yeye masomo ya darasani huwa haelewi na akiamua kujisomea mwenyewe huwa haelewi kabisa yani. Basi ticha hakuwa na noma, akamtolea namba za simu, akampa namba za simu na akamwambia kwamba hii namba nakupa lakini kwa ajili ya masomo tu, sio mambo mengine. Akamwambia basi poa, wakawa anabonga mshikaji, basi ni furaha tu. Basi kampeni ya kusoma kupitia simu ikaanza yani. Oya, huwezi amini mshikaji wetu Terry na amebadilika kinoma yani. Sasa hivi anakata msuli, anamsikiliza ticha kupitia hizo microphone hapa, kwa maana kwamba ticha amempigia, anampa darasa hapa na yeye anajibu maswali na nini. Yani mshikaji anajituma kinoma yani, kiasi cha kwamba anamshangaza aje mwalimu ambaye anamfundisha hapa kupitia simu. Basi madam leo amefurahi, akamwambia kwa kuwa umeonyesha response nzuri na unajibu vizuri, basi kesho nitakupa nafasi ya kukutana na mimi, tutasoma ana kwa ana. Na hapo Terry ni furaha tu yani, mshikaji anafurahi kinoma sana leo. Basi siku iliyofuata kama kawaida, mshikaji akamtimbia madam mpaka kwake, wakawa wanasoma hapa, lakini Terry alikuwa kama haelewi hivi. Madam anakuwa anamwambia basi relax Terry, akasema siwezi madam, kila nikijaribu kutulia lakini nashindwa kujisomea. Akamwambia hebu tulia, ngoja nikakuchukulia kwanza kikombe cha maji upate kunywa na hisi akili yako itakukaa sawa. Basi madam ananyanyuka anaenda kuchukua maji nini, anachukua vikombe viwili, cha kwanza kwa ajili ya Terry, kingine kwa ajili yake. Anampa Terry hapa, anamwambia anywe maji kwanza, atulize akili ndipo aanze kusoma. Mshikaji anapiga maji hapa, madamu akawa anamuuliza Terry, mbona unatetemeka, nini shida? Basi mshikaji akawa anajielezea, wazazi wangu mimi, yani kwa maana baba na mama, toka nilivyokuwa mdogo walikuwa wananilazimisha sana nisome, wakiniita kwamba mimi ni mtu mvivu, kwamba wao walikuwa wakilipa ada na kila kitu ili wahakikishe nini nasoma. Lakini mimi kwa uwezo wangu, kile nilivyokuwa najaribu kusoma, nilikuwa nasoma kwa bidii sana, lakini kile nilivyokuwa nasoma nilikuwa sielewi kitu chochote kile, kitu kwamba naweza kujihisi mimi kwamba ni mvivu kweli, na walikuwa wakiniita mimi mvivu wazazi wangu na hata wanafunzi wengine. Hivyo mimi najiona kama ni lazy, ndio maana nilikuwa napuuzia hata kusoma. Basi madam akabidi amuulize, vipi kama mtu akiwa anakusomea kwa pembeni unaelewa kirahisi? Mshikaji akakubali. Akamuuliza pia, vipi ukijaribu kufocus na kusoma kwa haraka haraka maneno huwa yanajichanganya kichwani kwako? Mshikaji akasema ndio. Basi madam akamwambia, kutokana na hivyo utakuwa na ugonjwa mmoja unaitwa dyslexia. Basi mshikaji akawa anashangaa ni ugonjwa gani? Madam akawa anamwambia kwamba huu ugonjwa ni unafanya ubongo wako wewe unachakata vitu kwa upole sana, yani unakuwa una kasi ndogo sana kuchakata vitu, hivyo unahitaji muda wa kutosha sana kusoma kitu mdogo mdogo mpaka ukawa unavielewa vitu vyote, yani hutaki kukimbizwa kama vile ambavyo watu wanakukimbiza wewe. Basi mshikaji akawa ameelewa hapa tatizo lake ni nini. Alivyorudi nyumbani, jamaa akawa anaendelea kukata msuri. Oya, mchizi na amebadilika kinoma yani. So ile Terry ambaye alikuwa anajiita Terry Tiger na Moon anaongozana na makundi ya watu, lakini Terry wa sasa hivi ni anakata msuri kinoma yani. Hii yote ni kwa sababu anampenda yule teacher pale. Hata siku inayofuata anakuja shule anajaribu kumwelezea teacher vile ambavyo alikuwa anavisoma. Basi teacher ni furu furaha tu, anachekelea kwa sababu anamwona mshikaji ni anaelewa sasa hivi na amebadilika kabisa, ameacha uhuni na amekuwa mtu mstaarabu. Basi teacher ni furu kujisifia tu, anasema basi mimi leo nimefurahi sana kwa sababu nimekupata mwanafunzi kama wewe. Basi wakawa wanaendelea kupiga stori zao, anakatisha katisha mitaani hapa, mara anashikana mikono, vitu kama hivyo yani. Yani ni shoti, teacher na mwanafunzi tayari wameshaanza kupendana. Leo nyumbani pia Terry anashukashuka kwenye ngazi hapa chap, anapita hapa, anampita babake, anamwaga baba, anamwambia naenda library. Mzee mwenyewe anashangaa, oya, unaenda library wewe Terry? Anasema ndio, nakimbia library mzee. Kisha mshikaji anapita zake anaondoka chap. Mzee mwenyewe anachekacheka tu hapa, anasema da, noma sana ya mapenzi. Upande wa pili mshikaji baada ya kuwa ameondoka library, marafiki zake wanakuja kumtembelea hapa, wanagonga, lakini mshikaji hatoki. Ghafla mzee anashuka, anafika hadi hapo kwenye ngazi, anawaambia kwamba Terry ameondoka, ameenda library. Oya, marafiki zake wanashtuka kinoma yani. Oya, Terry inawezekana vipi akawa ameenda library? Ameanza lini kwenda library? Mzee anawaambia ndio hivyo, ameenda library, mwenzio ambadilika. Kama vipi na nyie mbadilike? Oya, washikaji wakaamua waondoke zao. Basi tuachane na huko, tukirudi upande wa pili, madam leo yuko na Terry hapa. Oya, wana furaha kinoma yani. Leo matokeo ametoka, alafu Terry amefanya vizuri, basi leo ni furaha tu. Kuanzia Terry ana furaha, madam naye ana furaha kinoma yani. Oya, Terry anamwambia madam, madam, Wewe ni kiboko sana na kujui kwamba wewe ndiye mwalimu wangu mimi, mwanamke mzuri, ona tabasamu lako ni unyama sana yani. Ukiachana na tabasamu lako, mwalimu fulani hivi smart sana, lakini pia unapendeza. Basi madam ni kuchekacheka tu hapa. Mshikaji anaendelea kumwagia madam masifa na anasema pia ni lecture mdogo sana kuwahi kutokea katika historia ya chuo. Basi madam ninamsifia tu mshikaji, anamwambia umefanya poa mshikaji, nikushukuru, asante. Oya, kama unavyojua hapa ni mwanamke na mwanaume, haijalishi ni mwalimu na mwanafunzi au ni vipi, hasi na chanya zinavutana hapa, muda sio mwingi hao. Oya, wanakisi hapa, huwezi amini ase, wanakisi hapa. Madamu anapokea kisi, anaijibizia kwa juu. Hao wanakisi hapa, wameshapendana hawa. Dakika chache baadaye, basi madamu ni kuona aibu tu hapa, anaziba mdomo, lakini ndio ishatokea hapa. Muda mchache baadaye mshikaji anarudi nyumbani, ni fulu kumkumbuka tu madam. Anakumbuka, ana mawazo, anajikuta akichekacheka na kutabasamu yeye peke yake tu. Anakumbuka muda ule madam anamwambia niko very proud of you, yani ninajivunia na wewe yani. Lakini anakumbuka pia vitu vingi, anajikuta anacheka tu yeye peke yake. Muda mwingine anakumbuka muda ule wana kiss. Oya, noma sana, mshikaji anatabasamu tu akiwa peke yake. Basi leo marafiki zake wamekuja kumtembelea hapa. Washikaji wanacheza zao PS hapa, lakini mshikaji yuko zake bize pale anachatika na kuchati na mpenzi wake huku akitabasamu. Washikaji wakabidi wamuulize, vipi mbona hatukuelewi siku hizi? Lakini mshikaji akawa anajitetea hapa, anasema hapana, yule Kaseli unakumbuka siku zile aliniahidi kwamba kama nitafaulu mitihani yangu ya semesta hii basi tutatoka dina. Mimi nataka tukitoka dina nikamnyanyapae, ndio maana nataka nimuingize kwenye penzi langu, apagawe na penzi langu, alafu baadaye nimchezee michezo ya ajabu. Yaani nataka nimzalilishe na yeye kama alivyonizalilisha mimi siku zile na kumuomba msamaha mbele ya lecture kule kwa makamu mkuu wa chuo pale. Basi washikaji zake wakawa wamefurahi kinoma, akasema basi huyu ni mpango bomba, fanya hivyo, lakini angalia usije ukafia kwenye penzi la yule madam pale. Upande wa pili, madam pia yuko zake huku. Ghafla anapokea simu kutoka kwa mama yake, anaulizia hali ya mgonjwa kule anaendeleaje. Unaonekana ndugu yake mmoja anaumwa, anasema anaendelea vizuri sasa hivi. Basi anafurahi, kisha anafanya maombi hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa anamlinda dada yake. Basi upande wa pili Terry ni amebadilika mazima, yani anakata msuli tu muda wote, yeye anawaza ni kusoma tu, anasoma ili afaulu apate nafasi ya kutoka dina la madam. Kwa sababu gani? Mshikaji amefia kwenye penzi la madam. Muda huo babake anaingia anamkuta mshikaji anakata msuli, basi anatikisa kichwa tu. Mshikaji anasoma mpaka analala hapa hapa yani. Oya, mshikaji siku hizi ni anasoma na amebadilika kinoma. Siku ya pili mshikaji ana furaha sana leo. Yuko zake chuo ni kujitupatupa tu anachekelea. Oya, oya ni furaha tu. Anapiga makelele barabara nzima kila anakopita. Yeye ni furaha tu. Basi anapita anakuja anakaa hapa. Anasema ngoja nimpigie, siwezi nikaamini. Kumbe mshikaji leo amefaulu. Anampigia madam anacheka. Ah, madam nimefaulu, nimefanikiwa, nimefaulu. Nikupiga tu mikelele hapa. Basi Terry akawa anamwambia madam kwamba maajabu yaliyotokea semesta hii hajapata carry over yoyote ile, amefaulu kozi zake zote, kitu ambacho hajawahi kukifanya hata siku moja toka aje chuo, hivyo atakuja kumaliza shule yake hivi karibuni. Basi mshikaji ni furaha tu. Pia anamkumbushia madam kwamba kwa kuwa walikubaliana kwamba akifaulu watatoka dina, basi afanye hivyo, atamtumie nguo baadaye awake apendeze ili watoke dina. Basi mshikaji hata baada ya kukata simu ni kujitupa hapo kufurahi tu na kuchekacheka yeye mwenyewe. Oa, ni furaha tu. Anarudi nyumbani, jamaa anavaa, anajiangalia kwenye kioo, amependeza, anacheza cheza, anageuka hapa, anaenda kukutana na madam. Anakuja kwa madam upande wa pili, naye amewaka kinoma. Oya, anakuchapia na tabasamu, mshepuo noma sana yani. Mshikaji naye anavyofika anampa mkono, anamvuta madam, anamwambia wow, unaonekana amazing sana, yani unaonekana bomba sana. Madam anamwambia asante. Basi hao wanageuka zao yani. Basi mshikaji baada ya kufika dina akawa anamwaga maneno kwa madam, anamwambia madam kwamba yeye ni mwanamke mrembo sana ambaye macho yake hayakuwahi kuona mwanamke mrembo kama yeye kabla, kiasi cha kwamba anahisi kwamba labda madam hapumui, aamini kama huyu ni binadamu aliyeumbwa na Mungu. Anahisi labda kama ni mwanamke anayetokea kwenye sayari nyingine, labda ni Jupiter, Venus au Mars. Oya, mshikaji anamwaga swaga kinoma, ni madam niko cheka cheka tu hapa. Mshikaji akawa anaendelea kumwaga maneno, lakini baadaye akawa anamwambia madam, madam, nimetokea kuvutiwa na wewe, kwa maana kwamba mimi nakupenda sana wewe. Oya, madam akawa anashangaa huko anachekacheka tu, lakini madam akawa anamwambia mshikaji kwamba mimi sasa hivi ni mkubwa kuliko wewe, Lakini mshikaji akawa anajaribu kumwambia madam kwamba najua wewe ni mkubwa kuliko mimi, lakini miaka 3 ambayo tumepishana sio kitu. Kitu kingine madam akawa anamwambia mshikaji kwamba wao ni mwalimu na mwanafunzi na sheria za shule zinakataza kwamba mwanafunzi hatakiwi kuwa na mahusiano yoyote yale na mwalimu. Hivyo anaipenda kazi yake na hapendi kuipoteza kazi yake pia. Hivyo kama wakiwa kwenye mahusiano itamfanya yeye apoteze kazi yake kirahisi. Mshikaji kuona madam anaongea sana, basi ikabidi amnyoshee mkono, akamwambia naomba nafasi ndani ya moyo wako. Amemwekea mkono kwa ishara kwamba kama madam akileta mkono wake basi amekubaliana naye. Madam akajifikiria, lakini huyo akaweka mkono kwa maana kwamba amekubaliana naye. Basi baada ya dina kuisha, wakawa wanatoka baadaye. Mshikaji akambeba kwenye gari lake akamleta madam mpaka kwake. Madam anataka kuondoka, mshikaji akawa anamzuia. Oya, madam anataka aondoke, akawa amemvuta, amemchapa bonge la kiss. Oya, madam ni kutabasamu tu hapa. Wawili hawa tayari wameshazama kwenye penzi zito, lani penzi la mwalimu na mwanafunzi wake. Lakini baadaye madam akabidi aondoke zake yani. Akawa anaaga, wananyoshana tu mikono hapa. Mshikaji yupo kwenye gari anatabasamu tu peke yake. Siku ya pili darasani, mwalimu yuko mbele anafundisha. Mshikaji amekaa pale anamkonyezea tu mwalimu kijicho, anamwekea hivi ishara, akimwonyeshea kialama cha love, yani nakupenda, basi ni kutabasamu tu. Madam naye anamkonyezea kijicho, yani mapenzi mpaka darasani yani. Hilo ndio penzi la mwalimu na mwanafunzi wake. Basi hata baada ya kuwa ametoka hapa, mshikaji anamtembelea ticha nyumbani, wanakisi nini, wanakuwa pamoja. Yani hawa ni wanapendana kinoma yani. Hata wakiwa shule pia muda mwingi wanakuwa pamoja, wanafunzi wanapita wanawaangalia tu. Basi wao ni kutembea pamoja, wameshikana mikono, yani wanakuwa romantically mpaka maeneo ya chuo yani. Basi wanatembea tembea wakiwa pamoja, vitu kama hivyo yani. Basi leo Teli ametembelewa na marafiki zake. Marafiki zake wanamuuliza, vipi kuhusu ule mpango wako? Lakini mshikaji anasema nimejikuta nimedondoka kwenye penzi la yule madam pale. Basi marafiki zake ni kama wamemind hivi. Vipi? Mbona hatukuelewi? Umedondoka vipi kwenye penzi? Wewe ni Teli Tiger, eh? Uko wapi wewe? Lakini mshikaji anasema mwenyewe sijielewi. Najikuta muda wote nafurahia tu nikiwa na yule madam, najikuta nikiwa karibu naye, moyo wangu unapata furaha za ajabu sana. Basi ni kucheka tu hapa. Siku ya pili mshikaji amemtoa tena madam out. Basi wanachekacheka tu hapa, wanatabasamu kwa pamoja, wana spend time pamoja, vitu kama hivyo. Si unajua mapenzi nayo. Basi kwa upande wa pili wanaonekana washikaji zake wakimwangalia, lakini wakijadili jambo hapa. Wanasema kwamba mshikaji anatukataa sisi sasa hivi, lakini anapendana na yule madam. Kwa hiyo kama vipi tufanye vitu tumwharibie. Hivyo washikaji zake wanapanga kumharibia mshikaji na penzi lake ili awe na muda na wao badala ya kuwa na madam muda wote ule. Siku ya pili tena mshikaji leo anamfanyia surprise madam hapa. Madam anafumbua tu macho, anaona gari kali mbele yake. Oya, madam ni kufly tu. Mshikaji amempa zawadi ile gari. Madam ni kufly tu hapa. Sema jamani Teli, asante kipenzi, nimefurahi sana, nakupenda. Mshikaji anasema nakupenda zaidi yako wewe. Oya, mademu anapenda zawadi kinoma yani. Basi ukitaka kumfurahisha mpenzi wako wewe mpe zawadi tu. Hao wanaingia kwenye gari wanaendelea kuenjoy na maisha. Yaani hawa wanafurahia mapenzi yao kinoma yani. Leo madam ameitwa na makamu mkuu wa chuo. Makamu mkuu wa chuo anamwambia wewe unatembea na mwanafunzi, hivyo kuanzia leo hatukuhitaji chuoni kwetu kwa sababu wewe uko na mahusiano na mwanafunzi, kitu ambacho chuo hakiruhusu. Hizo taarifa tumezipata sehemu tofauti. Madam anashangaa kinoma yani. Anasema vipi? Kwani ni maajabu kwa watu wazima wawili kuwa kwenye mahusiano? Sisi wote ni watu wazima lakini huu makamu mkuu wa chuo anamkataa, anamwambia ndiye yenyewe ni watu wazima, lakini wewe ni mtu na mwanafunzi, hivyo unabidi uondoke hapa. Oya, madam ni anachanganyikiwa kinoma yani. Mwalimu kabidi atoke hapa akiwa na mawazo kinoma yani. Ili anatoka nje tu pia anapokea ujumbe kama voice note hivi kutoka sehemu. Nani amemtumia? Ni wale marafiki zake na Teli. Wamemtumia voice note, walimrekodi siku ile anaongea, anasema kwamba madam Teli alivyosema kwamba anaishi na madam ili amlipizie kisasi, yani amnyanyapae. Oya, madam ni anachanganyikiwa kinoma yani. Anakuwa na mawazo tu hapa. Yani mambo mawili yanampiga kwa wakati mmoja, jambo ambalo linampa mawazo kinoma sana hapa. Siku ya pili mshikaji yuko zake class, Ametulia zake klasi, anamsubirishia madam, yuko na mawazo kinoma. Lakini ghafla anaingia lecturer mwingine kwenye kipindi cha madam, anasema mimi naitwa mtu fulani, anajitambulisha hapa, lakini anasema kwamba nimekuja kuchukua nafasi ya Dr. nani yule, yani Dr. Catherine. Oa, mshikaji anashangaa kinoma yani. Anasema madam mbona hayupo? Kumbe madam ameshafukuzwa kazi tayari na mshikaji alikuwa ajui. Basi mshikaji anafika huku ni ana mawazo kinoma, anampigia tu simu madam hapa, madam hatokei. Mara ghafla marafiki zake wanatokea hapa, wanaambiwa vipi, lakini mshikaji anasema simuoni madam, kila nikimpigia simu haokoti, nishaenda kwake na sijamkuta. Lakini marafiki zake wanamwambia hapa kuna jambo zito ambalo limejificha, wewe ulikuwa ulijui kuhusu madam. Mshikaji anasema jambo gani? Anasema madam alilipwa pesa nyingi sana na baba yako ili tu aweze kukubadilisha wewe, lakini jambo ambalo wewe ulikuwa ulijui, wewe Isa yote alikuwa anafanya kwa ajili ya mapenzi, yeye alikuwa anafanya yote kwa ajili ya pesa. Oya, mshikaji leo anachanganyikiwa kinoma yani. Anakuwa na mawazo tu, anaondoka hapa akiwa na mawazo kinoma yani. Basi anarudi moja kwa moja mpaka nyumbani. Ili anafika nyumbani anaenda mpaka kwa mzee. Mshikaji ikabidi amuulize mzee, mzee, hivyo ni kweli wewe ndio umemlipa Dr. Catherine ili awe na ukaribu na mimi? Mzee kusikia hivyo akabidi atoe miwani, kisha akakubali, akasema ndio, malengo yangu ilikuwa ni kukubadilisha wewe, na nafikiri nimefanya kazi vizuri pia na amefanya kazi yake vizuri. Oya, mshikaji ni alimaindi kinoma yani. Anamgeukia mzee anamwambia ni upuzi gani mnasema? Ni ujinga gani? Mnacheza na hisia zangu. Oya, mzee ni anatabasamu tu. Anamwambia mshikaji, lakini mimi sikumtuma kwamba nyie mpendane. Oya, mshikaji ni akamaindi. Akamgeukia mzee wake na akamwambia kwamba vitu ambavyo mnanifanyia mimi sijapenda. Hivi kwanza ni kiasi gani ambacho wewe umemlipa yule? Ni kiasi gani umemlipa? Mzee akasema ni kama milioni 50 hivi. Oya, ni milioni 50 yote ili mcheze na hisia zangu. Mshikaji ni alimaindi kinoma yani. Akawa anamtupia maneno mzee wake kisha akaondoka kwa hasira. Upande wa pili, Dr. Catherine naye anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, akifikiria kwa nini mshikaji amemfanyia yote. Pia jamaa ameanza kurudi nyumbani akiwa amelewa kinoma yani. Leo anarudi nyumbani amelewa. Mzee wake anamshangaa kinoma. Mtoto wake amekuaje? Kisha anajitupa hapo kwenye kochi, analala na kuanza kuongeaongea maneno ya ajabu yani. Yaani hili tukio lilikuwa limemuasili Teli kisaikolojia, akawa analewa muda wote. Muda wote alikuwa anaenda kulewa na marafiki zake, babake anawakuta mtu na marafiki zake wote wamejitupa hapo kwenye makochi, wamelala tayari washalewa kinoma yani. Mzee akawa ni mtu wa kusikitika tu. Yaani ni shoti ili tukio likawa limemuasili kinoma sana Teli. Basi siku hii Teli akawa ameamua kwenda moja kwa moja kwa Dr. Catherine. Anafika hapa anafungua mlango. Dr. Catherine akawa anamuuliza, "Vipi? Umefata nini hapa? Unataka nini?" Mshikaji akawa tu kimya see. Basi Dr. Catherine akamwambia, nahisi umelifuata gari lako. Njoo ngoja nikuchukulie funguo nikupe. Ila anataka kumpa funguo, mshikaji anamdaka mkono. Dr. Catherine anasema nini hichi? Jamaa akawa anaanza kumuuliza, hivi kumbe ulikuwa ni mtumishi, ulikuwa unataka tu pesa eh? Ulifika ukaja ukaa karibu yangu, kumbe malengo yako yote yalikuwa ni kupata pesa eh? Ukachukua pesa kwa baba yangu. Serious? Kwa hiyo ngoja kwanza nikuulize kitu. Kulo kisi imekea yako vile ulivyokuwa unajali na kila kitu ulichonifanyia, kumbe kilikuwa ni feki, si ndio? Mapenzi, kila kitu kilikuwa feki kwangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Yote uliyofanya kwa sababu gani? Bidada akawa anajaribu kujitetea hapa, akasema hapana, hamna kilichokuwa feki. Hamna kilichokuwa feki, lakini nilichukua pesa kwa sababu mimi nilikuwa nazihitaji sana kwa wakati ule. Basi jamaa akawa anaongea kwa hasira kinoma, yani kwamba ukihitaji pesa unafanya kila kitu, kwamba kwa sababu ya pesa hata babangu angetaka kulala na wewe basi ungelala naye. Oya, bidada akakasirika, akawa anataka kuja kumpiga jamaa. Jamaa akamdaka akamvuta hapa. Oya, ilikuwa kama ugomvi. Baadaye bidada kujitetea akatoa simu, akawa na play ile audio ya mshikaji, kisha akamwambia, vipi, unataka kusema na hii ni AI eh? Basi jamaa akawa amevaba kinoma yani. Yaani Teli akawa kama amechanganyikiwa. Alivyotoka hapa akawa ameendesha gari kwa kasi, akawafuata marafiki zake kwa sababu alijua wao ndio wamemplayia audio kwa yule. Akawa anaanza kuwapiga. Oya, ulitokea ugomvi hapo chuo, ni walikuwa wanapigana kinoma yani. Wanatupiana maneno, wewe vipi? Kule imeweza na nini, wakawa wanataka kupigana hapa. Dakika chache baadaye kesi ikafika kwa makamu mkuu wa chuo. Makamu mkuu wa chuo akawafukuza na akawaambia anawapa suspension ya mwaka mmoja. Watakuja tu kufanya mtihani hapa, na akawaambia waondoke. Hivyo Teli na wenzake watarudi kuja kufanya mtihani tu hapa. Hivyo wamefukuzwa chuo kwa mwaka mzima hapa. Basi miezi michache baadaye mshikaji wetu akawa ameanza kusoma masomo.
Ya online, akawa anasoma marketing online na akawa amebobea huku. Upande wa pili pia bidada yeye alikuwa anafanya biashara za online, ameanza na leo anataka azindue mradi wake mpya. Basi akawa amezindua usiku alivyolala, oda nyingi ambazo alikuwa amezifungua, wateja wengi wakawa wamenunua kila kitu. Oya, bidada alikuwa ameshtuka kinoma yani. Hey, umenunua, wamenunua, basi ni furaha tu akimshukuru Mwenyezi Mungu hapa kwa vile ambavyo amemtendea. Hata yeye mwenyewe haamini yani. Yaani kufungua biashara siku ya kwanza tu wateja kibao, lakini baadaye anakuja anapokea meseji. Ni nani? Ni Terry. Terry anamwambia ni hongera kwa sababu umeuza oda zako zote. Jamaa bidada akawa anajiuliza, hivi Terry amejuaje? Amejuaje au ni yeye ndo amenunua? Akawa anaamini moja kwa moja kwamba Terry ndio amenunua ili amharibie biashara zake. Basi akawa amefunga safari siku ya pili moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Terry. Ili anafungua tu Terry mlango anakutana na bidada. Bidada akamwambia, hivi nyinyi mnajikuta nani? Kwa sababu mna pesa, basi mnahisi mnaweza mkanunua kila kitu. Yaani Dr. Kasselin alikuwa akimlaumu mshikaji kwamba yeye ndiye alionunua oda pale na alinunua kwa makusudi ili amharibie biashara yake. Jamaa alivyokataa, madam akamwambia, sasa ulijuaje kama mimi nimefungua biashara? Mshikaji basi akawa anataka uwanda mrefu ili aweze kumuelezea kila kitu kilichotokea. Basi baadaye wakawa wameingia ndani. Mshikaji akaanza kujielezea, akasema mimi kwa kipindi toka tumetengana nilikuwa busy nikisoma masomo ya online na nimekuwa nikisoma marketing. Hivyo nilichokifanya mimi nilikuwa na ibrand tu biashara yako. Niliingia kwenye website yako na nikakubrandia biashara yako. Yaani nikakutangazia kwa sehemu tofauti tofauti na ukapata wateja wengi, ndio maana wakawa wamenunua kwa wakati. Hivyo sikufanya kitu kibaya, malengo yangu yalikuwa ni kukuza biashara yako na kuitangaza, ndio kitu nilichokifanya. Hivyo sijainunua mimi, ni wateja ndio wamekuja wamenunua, lakini kupitia mimi nilifanya biashara. Oya, basi bidada ni kufurahi tu hapa. Akamwambia basi asante. Pia mshikaji akawa anamshukuru madam, anasema na mimi asante pia, kwa sababu bila wewe mimi sasa hivi nisingeonekana mtu wa maana pia. Wewe ndio ulionibadilisha na kunifanya kuwa hivi, mimi ndio nimebadilika. Basi madam niko tabasamu tu hapa. Lakini pia mshikaji anasema samahani pia kwa kila kitu ambacho kimetokea. Madam anamwambia hapana, lakini mimi nikuombe msamaha pia. Ile siku ambayo babako alikuja na wanajeshi pale chuo, kuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Babako alivyofika akawa amekutana na mimi na akaniambia kwamba anipe kazi ili mimi nikubadilishe wewe uwe mtu mzuri. Mimi nikaikataa kabisa. Alisema kwamba ofa yake ni dola ni naira kama milioni 20 hivi. Nikaikataa. Baada ya kuikataa, babako ameniachia kipeperushi pale chenye namba yake ya simu akisema kwamba siku nikiwa na shida basi nitamtafuta. Basi ikawa kama hivyo, kisha mzee wako akaondoka. Baada ya kuondoka siku ya pili, mimi nikawa zangu nimetulia nyumbani. Mara nikapokea simu kutoka kwa mama. Mama akanambia kwamba dadangu ameanguka kutoka kwenye floor, hivyo ameumia sana, hivyo inahitajika kama naira milioni 50 hivi leo hiyo aweze kutibia. Kwa kweli nilichanganyikiwa sana, na baada ya kuwa nimechanganyikiwa, ikanibidi mimi nitafute alternative ya kufanya. Hivyo nikaamua kumpigia baba yako, nikaenda kuangalia kwenye draw, nikaamua kumpigia baba yako na tukaweka dili ili anipe milioni dola hiyo naira milioni 50 ili niweze kulipia na niweze kufanya hivyo. Nisamee kwa sababu nilikuwa na uhitaji sana hiyo pesa. Oya, mshikaji akawa anaelewa na akawa ameelewa kila kitu kilikuwaje. Basi mshikaji akawa na huzuni sana. Akawa anamuuliza, basi usijali, vipi kuhusu dada yako, anaendeleaje sasa hivi? Akasema namshukuru Mungu, dadangu sasa hivi anaendelea vizuri, na hata hivyo nimepanga wiki hizi hizi kama mambo yangu yataenda vizuri, basi nitaenda kuwatembelea nyumbani mama na ndugu zangu wote. Basi mshikaji akasema kama utaenda tutaenda wote. Oya. Basi bidada baada ya kusikia hivyo akawa amefurahi kinoma yani, akawa haamini yani. Kisha jamaa akawa anataka kujitetea kuhusu ile rekodi ambayo aliplay mbele ya mdada. Mdada akasema hapana, marafiki zako washanieleza kila kitu kuhusu ile voice, kwa hiyo hata usijali yani, mimi nishasamee toka kitambo sana. Jamaa akawa anauliza ni kweli wewe ushanisamee kila kitu kuhusu ile? Akamwambia ndio. Basi jamaa akasema hata hivyo mimi nimekumisi sana. Madam akasema basi funga mdomo wako na usieleze kuhusu kunimisi, hebu onyesha kwa vitendo. Oya, kilichotokea bwana ni mwendo wa makisi tu hapa. Nikukumbushe kwamba huo ndio mwisho wa stori hapa. Dude linaitwa Lesson in Love. Ulikuwa na mimi Nyasa Finest, ni 20 nambari 20, na hapa ni Voca Simulizi. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe na unataka kupata maendelezo na stori kama hizi hapa, hakikisha una subscribe, una like, kisha unaenda kwenye comment na unatuachia maoni yako. Bye bye.